Asante sana Maria. Kabla sijaenda kwenye swali lako ama maelekezo yako ya namna gani ambavyo napaswa kutoa mchango wangu, niseme jambo moja kwanza kama la utangulizi. Unapokuwa na mtu kama Tundu Lissu kwa hali aliyonayo na mazingira tuliyokuwepo nayo, unapokwenda kumkamata arbitrarily na kumpiga, hakuna kitu kingine chochote ambacho unakwenda kuthibitisha kwa ulimwengu zaidi ya kwamba tukio la yeye kupigwa risasi lilifanywa na serikali. So mtu kama yule ambaye nusu ya mwili wake sasa hivi umejaa vyuma, unaenda kumkamata, unampiga, unamkamata katika mazingira ambayo hajafanya kosa lolote lile, lakini hata angekuwa akafanya kosa, kwa sababu tayari kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kumdhibiti, kulikuwa hakuna sababu ya kumpiga. Lakini unapompiga manake either unataka kumuongezea ulemavu au kumuua kabisa aondoke. Sasa hatuwezi kuwa na watekelezaji wa sheria wa namna hiyo. Hilo la kwanza kama utangulizi. Kwa hiyo serikali ijue kabisa ujumbe ambao imeupeleka kwa jamii, ujumbe ambao imeupeleka kimataifa kuhusiana na mwanasiasa Tundu Lissu ni kwamba huyu hataki kuendelea kuishi. Kapigwa risasi, serikali inajivutavuta katika kutoa majibu nani kampiga risasi. Unaenda unamkamata tena unampiga akiwa na vyuma kibao mwili mzima. Hii haiwezekani, na there can be no any excuse kwenye tukio kama hili la jana. Sasa la pili ambayo nataka nizungumze Maria, inataka kujengeka dhana hapa kwamba swala la ulinzi na usalama liko juu ya sheria. Yaani linapokuja swala la ulinzi na usalama, watawala wako tayari kususpend application ya sheria zote zilizopo, kitu ambacho sio ukweli. Unapotaka kusema kwamba kuna matishio ya amani, kuna matishio ya kiusalama kwenye nchi, maana yake ni kwamba nchi ipo kwenye state of emergency, kwamba nchi ipo katika hali ya hatari. Ndiyo maana kunakuwa kuna mapolisi wametapakaa kila mahala. Sasa kama ni kweli hii nchi haina amani, kuna viashiria vya kuvunja amani, ziko njia za kisheria za kuitangazia dunia, lakini kuitangazia jamii, ili kila mwananchi ateke role yake kwenye kuhakikisha kwamba tunavukaje kwenye hali ambayo nchi tumeambiwa haiko salama. Lakini huu usalama ambao polisi wanauhubiri kila siku kwamba tumegundua kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, wanataka kuvunja usalama wa nchi. Hivi huu usalama ni usalama upi katikati ya matukio haya ambayo watu wanatekwa na kufirwa? Natumia neno kufira kwa sababu kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, kwenye Injili, waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11, neno wafiraji limeandikwa kama lilivyo bila kutumia tafsida. Kwa hiyo msishangae ninapolitumia kama ninavyolitumia sasa hivi, kwa sababu hata kwenye Biblia limeandikwa hivyo hivyo, na kulitamka vinginevyo ni kutaka kudogosha athari zinazotokana na kitendo chenyewe hicho. Sasa haiwezekani tunao watu wamejirekodi video clip wanafanya ushetani kama ule wa ubakaji, polisi hawachukui hatua, wanakuambia wanachunguza. Halafu leo wanakwenda kuchukua hatua kwenye matukio ambayo kimsingi yalihitaji kupewa ulinzi ili watu waweze kufanya shughuli zao za kisiasa kama kawaida. Lakini swala la ukamataji ni swala ambalo lipo kisheria, limeandikwa katika kifungu cha 11, utaratibu wa kuweza kufanya ukamataji wa jinai ambao polisi wana mamlaka ya kufanya hivyo, lakini si kama hivi ambavyo polisi wanakwenda kufanya. Kuna kijana UVCCM kule Kagera alizungumza wazi kabisa, wao huwa wanateka watu na kuwapoteza na polisi wasiwatafute wanaotekwa na kupotezwa. Hakuna hatua zimechukuliwa. Sasa hatuwezi kuwa na majeshi ambayo yenyewe yanaonekana ni matawi ya chama tawala. Hii nchi inaongozwa kwa demokrasia, tena ya vyama vingi vya kisiasa. Nenda kasome ibara ya 3 pale, ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tumefikia mahala tunaona kufanya siasa za vyama vingi ni mzigo, tusiue watu wetu, tubadilishe sheria. Tuliweza kufanya hivyo mwaka 1965. Tuliishi vizuri tu mpaka mwaka 1992 tukaamua kurudisha mfumo huu tulipoona kwamba tunahitaji kuwa na vyama vingi kama kichocheo cha kupata maendeleo kwenye nchi yetu. Lakini imegeuka kinyume chake. Sasa hii hofu ni nini? Hofu ya Samia na CCM kwa Chadema, Maria, ni kutokujua kufanya siasa.
Kwa sababu Chadema ni chama cha siasa, sio chama cha kijeshi. Chadema sio chama cha vurugu. Ndio maana mimi sijawahi kuona mtu yoyote kapelekwa kiuhalali kabisa mahakamani kutoka Chadema alafu akaonekana sio mwanasiasa, badala yake ameonekana ni gaidi. Sijawahi kuona mimi. Mimi ndio wakili wa kwanza kuendesha kesi ya ugaidi na kushinda mahakamani, wale mashehe wale wa Arusha. Sasa Mbowe aliambiwa ni gaidi. Mwisho wa siku tuliona mambo yaliyotokea pale. Hakuna cha kesi, hakuna cha nini. Kwa hiyo tunaona hizi machinery hizi za ulinzi na usalama na machinery zingine za utoaji haki zinatumika kisiasa. Zinatumika kisiasa kuandamani wanaofanya siasa. Kitu ambacho si sawa sawa. Si sawa sawa hata kidogo. Polisi hawawezi kutumika kuwa maajenti wa CCM kwenye ufanyaji wa siasa. Kama wanataka na wenyewe wavue magwanda waingie wafanye siasa kama ambavyo wanafanya watu wengine. Lakini kila siku kukamata watu, ulinzi na usalama, watu wanapotea kila siku, watu wanatekwa, watu wanaumizwa, watu wanabakwa, wanalawitiwa. Unawezaje kusema hii nchi iko salama wakati ambako hatuoni hatua zikichukuliwa za kuwatafuta wanaofanya matukio kama hayo, alafu unasema hii nchi ni salama? Lakini ukisikia kesho kuna mkutano wa Chadema unakwenda kuwakamata viongozi wake na kuwabambikia kesi na kuwatesa na kuwafanya vyovyote vile ambavyo unaona inatakiwa kufanya. Jamani, haya mambo yana mwisho na yako kwenye rekodi. Yapo kwenye rekodi kabisa. Sasa leo katibu mkuu wa CCM anasimama anatoa wito kwamba watu waachiwe. Kumkamata mtu bila kosa na kumfikisha mahakamani, na wakati huo umeshamweka ndani, ukimwachia kwenye mazingira kama hayo unakuwa umefanya kosa linaitwa forced imprisonment, ambapo unatakiwa kumlipa fidia nyingi tu. Sasa sijui kama serikali itakwenda kutumia rasilimali zake kulipa watu karibia 200 na ngapi waliokamatwa jana bila sababu za msingi. Watu ambao ni wakubwa kuliko mimi kwenye jukwaa hili wanafahamu kwamba zamani viongozi walikuwa wanaandaliwa, wanasiasa walikuwa wanaandaliwa. Leo hii kwa CCM mtu yeyote tu kaibuka anakuwa ni mwanasiasa. Ndio maana zinapokuja hoja madhubuti tena ambazo wao ndio wanasababisha ziwe mjadala wa kisiasa kwenye jamii, badala ya kuzijibu wanaenda kutafuta polisi. Nyinyi mna kongamano lenu mmelifanya Zanzibar kule, fanyeni kongamano lenu, leteni ajenda zenu, wananchi watapima. Kama wataona au mapambio ambao mnataka kila siku yaimbwe kwamba mnaupiga mwingi, sio mnafanyaje, yanawaletea watu maendeleo na kuwaletea unafuu wa maisha, watawaunga mkono. Lakini nyie ndio mnafanya maisha yanakuwa magumu. Watu wakijikusanya kujadili huo ugumu ambao unatokana na uongozi wenu mbovu, mnaanza kuwafanya kinyume na sheria. Haikubaliki. Hivi unaweza ukamconvince mtu gani duniani akakuamini kwamba wewe uko serious kwenye kuongoza hii nchi, kama Sativa anatekwa mpaka leo hujui aliyemteka ni nani? Unaishia tu kusema kwamba waliomteka ni ngonjera hizo, sijui ni drama, sijui vitu gani. Alafu uweze kugundua tishio ambalo linaweza likasababishwa na maandamano na kongamano la Chadema. Hakuna mtu anayeweza akasubscribe kwenye mambo kama hayo. Kwa mimi nataka niseme kitu kimoja. Kama wanaona huu mfumo wa vyama vingi ni kuhatarisha amani, wanalo bunge ambalo limejaa wana CCM karibia 99%. Wapeleke mswada wakabadilishe katiba, nchi ibaki kwenye chama kimoja, tuone kama hiyo amani itakuwepo. Lakini ifikie mahala sasa tafsiri ya amani, utulivu, sijui usalama, ulinzi itolewe kisheria, ili isije ikawa inatumika kama kigezo cha kunyima watu wengine kufanya haki zao, kuenjoy haki zao, haki za kisiasa na haki zingine za kikatiba na za kiraia. Mtu leo anataka kutoka Singida aende Mbeya, unamzuia asiende. Katiba inasema kila mtu yuko huru kwenda popote anapopataka. Ukiuliza waliozuiliwa jana kwenda Mbeya wamezuiliwa kwa sababu gani? Hicho kitishio cha amani ambacho wanasema kingeleta vurugu ni kitishio kipi hicho? Nani ndio kipimo basi cha kutuambia kwamba akitamka yeye ndio amani inakuwa hamna na akitamka yeye amani inakuwepo? Tukiendelea kufumbia macho haya mambo, huko tunakoelekea tunaelekea shimoni. Tuendelee kuwasema hawa watu, kuwalaani, na kwa namna yoyote ile tutakapopata fursa ya kupiga kura tusiwachague. Maria, sitaki kupotezea muda, najua wasikilizaji wako wengi, wachangiaji wako wengi.